Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ni mume mwenye wafaa na wake zake. Nakumbuka wema. Tumeona habari za Sayyidatuna Khadija, nakumbuka mpaka mkufu wake radhiallahu anhu. Na alipokwenda kufuitahi Makka, Mtume aliingia kwa upande wa Hajun kwenye makaburi yanayojulikana kama Makbaratul Ma'la, makaburi ya zamani Makka pale alipozikwa Sayyidatuna Khadija, akamwambia idribu li khayma inda qabri Khadija, mimi hapa hapa alipozikwa Khadija karibu na hapa, niekeni tent, niekeni khayma, nitalala hapa hapa mimi. Anakumbuka wafa. Bali mpaka katika kubisha, Sayyidatuna Aisha anasema siku hiyo kumebishwa, Mtume akasema Allahumma Hind, huyu ni Hind, huyu binti ya nani? Binti ya Sayyidatuna Khadija, yeah, ama mtoto wa Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Yani anaikumbuka mpaka vile Sayyida Khadija alivyokuwa kibisha na mtoto wake abisha vile vile. Anakumbuka namna alivyokuwa kibisha, akichinja akipelekea marafiki zake Sayyidatuna Khadija, namkumbuka kwa wema radhiallahu anha. Anakumbuka kilada, mkufu, yote hii ni wafa. Ndio tukaambiwa wala tansau alfadla bainakum.